Leska Sauro Sainevulo Laiza. Ile eneo lilikuwa la babangu ambapo ni marehemu. Walikuja wenyekiti wa mtaa wakasema, sisi tunaomba eneo la kusomea kisomo cha watu wazima. Wale wakasoma kwenye shule yao kama miaka kama mitatu minne. Akatokea tapeli mmoja anaitwa mchungaji Pendaeli Sola Kaaya. Akaja akakuta wana kisomo pale. Akamwambia, sasa mimi naomba tu niwe naabudu tu siku ya Jumapili tu, eneo lenu siligusi. Sasa yule mchungaji anaitwa Pendaeli Kaaya akawazunguka wale wana kisomo. Akamwambia, sasa ngoja nibomoe, maana ile shule ilikuwa ni rumu mbili. Akamwambia ngoja nibomoe hapa mimi niwaboreshe. Kumbe alikuwa anatumia akili zake za kitapeli. Basi alipomaliza yeye akabomoa ile shule akajenga kanisa. Akamwambia kanisa nimemaliza, sitaki nimuone mtu hapa. Sasa wale mama wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo, wengine wanavuta sigara, wengine wanakunywa pombe. Akasema sasa wale wanasoma wakamwambia hivi, sisi tunakunywa pombe, wengine tunavuta sigara, hatuwezi kuingia huku. Basi yule mchungaji akamwambia ondokeni. Mchungaji tukipambana naye sisi ni kwenda jela tu, magereza tu. Mimi na kaka yangu anaitwa Mbara. Maana mwingine alikuwa anafuatilia ile eneo alishafariki, akasema mimi nakufa lakini fuatilia ili eneo kwa sababu ni haki yenu. Sasa mchungaji huyu kila tukifuatilia si tunaambulia kwenda jela. Tukawa tumekuja tukampeleka kwenye baraza la ardhi, tumeshinda. Tukaja tukampeleka kwa mwenye mkuu wa wilaya anaitwa Bwana Kenani Kilongosi. Alipambana naye kutumia nguvu kubwa ya serikali. Akamuita. Akaja, alipokuja akamwambia se ile eneo umelipataje? Akasema nimepewa na kijiji. Akamwambia nipe vielelezo vya kijiji. Hana. Mkuu wa wilaya akamwambia ile kibali ulicholeta kule mbona halina jina la huyu? Kwa nini umeenda kutengeneza mikataba ya bandia? Mkuu wa wilaya akaishika ile mikataba akaipeleka wilayani. Mwisho tukaja tukaenda kwa Maponda, mkuu wa mkoa. Akamwambia mkuu wa wilaya Bwana Feliciani, nenda akakusanya mwenyekiti wa mtaa na majirani upate fununu. Mkuu wa wilaya akafanya kama alivyoambiwa na mkuu wa mkoa, akaita mwenyekiti wa zamani na majirani, tulikuwa kama 30 hivi. Akamwambia kaa ile eneo umelipataje? Akasema nimepewa na kijiji. Akamwambia tupe vielelezo. Cha kwanza tupe kibali cha kijiji, cha pili tupe kibali cha mkurugenzi wa manispaa. Vile vitu alikuwa ana. Akamwambia kuanzia leo ile eneo ni mali ya familia ya mzee Sauro. Akasema sawa. Mkuu wa wilaya akamwambia nakupa mwezi mmoja uondoke. Akasema basi kama nipa mwezi mmoja niondoke, nipe miezi miwili. Akapewa miezi mitatu. Yaani ikifika tarehe 21 mwezi wa 8 hao ameshaondoka. Lakini hakukaidi hivyo, alienda akamshtaki mkuu wa wilaya na mwanasheria wake, tukaitwa mahakamani kwa jaji. Tulipofika pale kwa jaji, jaji akaliangalia ile salio akasema mimi siwezi kushughulikia masuala kama haya, peleka kwenye mahakama ya nani ya ardhi. Akalifutilia mbali. Yeye kuja huku anawadanganya wapangaji wake, nimeshinda kesi. Basi tukatoka hapo, mkuu wa wilaya alikuwa ameenda likizo, alipokuja tukaenda kwake. Sasa badala yeye kufika kule kutukabidhi eneo, yeye ni kuja kunikamata mimi na maaskari na kuniletea majambazi usiku saa 8 za usiku. Basi tukarudi kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akasema sasa mimi nakupa kibali cha mwisho kwamba natoa kwa OCD, kwa mtendaji na kwa mwenyekiti wa mtaa na wewe kwako, kwamba yeye akakabidhi eneo aondoke kama alivyo. Sisi tukaenda kwa mtendaji, mtendaji akafanya kama alivyoambiwa. Ndio kama unavyoona hivi sasa tumeshakabidhiwa eneo letu. Eneo ni la urithi, tumeachiwa na baba yetu. Eneo ni la urithi. Hizi nyumba ni kwamba yeye aliwauzia watoto wake, alikuta ni uwanja tu uko wazi, hakuna nyumba yoyote pale. Ilikuwa ni shule tu ya rumu mbili, maeneo mengine yalikuwa yako wazi. Mmoja ametoa kitu kama msaada, maana yake ameambiwa na serikali aje abomoe. Hapo anabomoa shule pamoja na nyumba, na ni kanisa pamoja na nyumba.
Asante. Mimi naitwa Wapendaeli Sola Kaaya, ni askofu wa kanisa la ICCT, International Charismatic. Mimi ndiye mwanzilishi wa kanisa hilo. Kanisa lilienda kuomba kitongoji cha Seinevuno Wakati akiwepo John Malisa ndiye kama mwenyekiti wa kitongoji cha Seinevuno kata ya Sokoni 1 mwaka wa 91. Kitongoji tukakaa wajumbe 21. Wale wajumbe 21 wakaridhika kwamba kanisa lijenge mahali pale. Lakini wakasema sisi kama kitongoji hatuna mamlaka, watakaotoa mamlaka ni kijiji. Basi kanisa likaondoka kwenda kijijini. Kijiji walitoa barua ya kuturuhusu kujenga pale mwaka wa 92. Tulipomaliza kujenga lile jengo, ndipo tukafungua kwa sherehe, tukawaita wana kitongoji, afisa mtendaji wa kata, tukawaita, tukamuita mkuu wa mkoa aje akazindue jengo. Na mkuu wa mkoa akamtuma wakati ule Mary Lowilo aliyekuwa mkuu wa wilaya, akaja akafungua lile jengo kwa sherehe. Tukamaliza, tukaendelea 93, 94 tukiendelea pale. Ni kweli kabisa wanavyosema kwamba kanisa liliomba ili kutengeneza pale. Hilo eneo ni la bwana mmoja anaitwa Ambrose Manyanga, na nina mikataba naye tayari. Aliniuzia shilingi 120,000 wakati ule. Ndio, sio kweli, huo ni uongo. Sio kweli kwamba yani kwamba lile jengo lile eneo niliwapa watoto wangu. Eneo nililowapa watoto wangu ni lile nililonunua kwa Manyanga kwa gharama yangu. Na pia kuhusu habari ya kuboresha kwamba kwa nini wewe unakuja kulichukua lile jengo kama la kwako. Hapana, sikuchukua jengo kama la kwangu, maana tulikubaliana kwamba wao watasoma pale watu wazima na nursery school itakuwa ndani, lakini walikataa kisomo. Kwanza ya hofu ya mwaka 2020 mkuu wa wilaya huyo huyo kwenye ofisi hiyo hiyo iliniweka ndani na documents zangu zingine zilipotea. Ndio sababu ilikuwa ni hofu kwamba huyu naye anaweza akatumia kigezo hicho hicho cha kuniweka ndani. Nikasema sawa. Kwanza nilipinga, nilienda mahakamani, mahakama kuu, tukapinga. Ndio kinachoendelea kwa sasa hivi ni kwamba kanisa litadai haki zake na mimi nitadai haki zangu.
Kwa majina naitwa Juvenali Minja au kwa jina lingine maarufu wananitaga Sau. Ni kweli kama ulivyoniuliza kwamba nilikuwa na taarifa na tukio hili, nina taarifa za muda mrefu sana kuanzia mgogoro huu ambao tulihusisha baraza la ardhi kata, tulihusisha kwa ukoo wa wilaya wawili waliopita hadi mpaka sasa hivi aliyoko. Lakini kikubwa zaidi, mzee aliambiwa arudi aje aweze kukaa na familia, lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa hivyo kutokana na hali hiyo, tulivyokuja walivyokuja waambiwa kwamba waje wakae waongelee hilo swala, kijana mlalamikaji Lesca Saro alikuwa anakamatwa na kupelekwa polisi na pia magereza. Kwa hiyo sasa tushukuru sasa kwamba maamuzi yametokea na kinachofanyika hapa ninakifahamu vizuri kabisa na wala sina mashaka kabisa na barua.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.